In the beginning, God created heaven and earth. The earth didn't have any form and was only filled with darkness. Then, God spoke. A burst of light filled the universe, hence, He created the light. He separated the light from the darkness, and called the light day and the darkness night. God divided the water and called the part that appeared the sky. He gathered the water below and made the dry ground appears, and that's how God formed the sea and the land. Then, God decided to adorn the land with trees, grass, flowers, and plant of every kind. He also created the sun, the moon, and the stars to differentiate daylight, night, days, season, and years. He filled the sky with every variety of winged birds, the sea with big and small living creatures, and the land with wild stocks, crawling creatures, beasts, and all wildlife. After everything, God then created something special. He took the dust from the earth and breathed life into him to form a living man whom he called Adam. God gave him dominion over all plants and animals on the land, in the sky, and in the sea. When Adam opened his eyes, he looked around with wonder at the beautiful garden that God has created in the east of Eden. And God placed him there to tend and cultivate the garden. Everything was good in the garden. God grew many beautiful trees that grow fruit for Adam to eat. Yet, despite everything, God saw that it was not good for Adam to be alone. Every living creature in the garden had a mate except for Adam. So, God cast a deep sleep to fall upon Adam. He took one of Adam's ribs and formed a suitable companion for Adam, called Eve, the mother of all the living. Adam and Eve were made to complete and care for each other. Together, they live a serene life in the Garden of Eden. In the middle of the garden, there were two particular trees. One was the tree of life and the other was the tree of the knowledge of good and evil. God told Adam and Eve to freely eat every fruit bear by every tree in the garden except for the fruit from the tree of the knowledge of good and evil. However, the serpent, the craftiest creature God had made, approached Eve. It convinced her to eat the fruit from the forbidden tree, for if she did, her eyes would be opened and she would be as wise as God by knowing good and evil. Tempted by the words, she saw the forbidden fruit hanging from the tree. The more she looked, the more desirable the fruit became. So, Eve gave in to the temptation and went against God's command. She ate the fruit of the tree of the knowledge of good and evil and shared it with Adam. All of a sudden, their eyes are opened and the two realized they were naked. And for the first time, shame washed over them. They tried to cover themselves and went into hiding. They became afraid as they realized they had defied God. Not long, they heard the sound of God's footsteps as he was walking in the garden. God searched and called out to them, asking why they were hiding. Adam confessed that he had eaten the forbidden fruit because of Eve, while Eve started to blame her wrongdoing on the serpent. Hearing this, God was angered and saddened by their choice. God decided to punish the three of them. He cursed the serpent to walk on his belly for the rest of his life, and Eve to bear the great pain of childbearing. As for Adam, he had to work in sorrow and sweat to provide for his family until his death. They can no longer consume the fruit of the tree of life and live forever since they knew good and evil. Then, God expelled Adam and Eve from the garden and commanded his angels to guard the garden. As for the tree of life, it is protected with a flaming sword that turns in every direction. Even in their fallen state, God still loved and cared for them. This story to remind us how disobedience towards God brought sin into the world. However, this story is also a reminder of God's love and mercy that are always available for those who seek Him.
Tunataka kuambia wapenzi wasikilizaji na watazamaji, hapa tumefika mahali panaitwa Laikipia North, ambapo tunaelekea katika hii forest tunaona inaitwa Rariak Forest. Hapa ni msitu, tunakwea katika hii mlima ili ya kwamba tuone mazingira ya Mungu vile ameumba katika hii dunia na ni kitu gani kinaendelea. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunaendelea ujumbe katika maeneo haya ya Laikipia na vile vile na mipaka yake, tukiingia mahali panaitwa huko ni Samburu. Hapo sasa katika hii msitu vile umeona ndio barabara kuingia ndani, tukue katika hii misitu tuone ni mambo gani yako hapo. Kwa hivyo endelea kutazama, tutaona mbele ni kitu gani kiko kulingana na mapenzi ya Mungu vile ameandaa katika mambo haya. Asante sana kwa sababu utaendelea kutazama na sisi tukiendelea kukwea katika mlima. Tena katika siku ya leo tumefika hapa, hii mlima umesema inaitwaje?
Lariak.
Naitwa mlima wa Rariak. Huku ndio sasa tunaendelea ujumbe katika hizi milima, tunataka kukwea kidogo. Kule ndani kuna ndovu, kuna wanyama, na hii mlima ndio tuliambiwa sasa ndio imeshikana mpaka kule Samburu penye kuna mambo mengi, unapata bandits wako kule ndani, lakini bado neno linaendelea. Ukiangalia hapa, tuko hapa na hawa akina mama tukishughulika katika jambo hili. Ili sasa ndio tunaendelea tuone vile tutakwea kwa hii mlima, ndio tuone vile Mungu amefanya katika hali zake za maumbile. Sasa hapa tumefikia katika hizi matunda inaitwa, umesema inaitwaje Mama Esther?
Unaona Lariek, lariek
Sasa hii raria kinasaidia nini katika miili ya wanadamu?
ni matunda ya kawaida ya kututibu, na tena hata ukifinya hivi inatoka vitu kama maziwa.
Ya kienyeji ama.
Maziwa. Na hii maziwa sasa inasaidia nini?
Inasaidia kila matunda yenye iko na maziwa, inatibu magonjwa kama kansa, magonjwa kama brusela. Hii ni matunda safi.
Kwa hivyo ndio tukisema katika hali hiyo, ningetaka sasa, ndio sababu Mungu alisema ya kwamba, umesema sasa, wacha tuangalie katika maandiko tuone vile Mungu anasema kuhusu hizi matunda.
Naam.
Kuna vile Mungu baada ya kuumba dunia katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ule wa 29. Nafikiria pale, hebu soma mtumishi wa Mungu. Najua macho yangu haioni vizuri.
Kitabu ni cha Mwanzo 1:29.
1:29.
Nasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Tazama. Kwa hivyo ikisema ya kwamba kabla tuendelee, mche ni kumaanisha kwamba ni mti. Kwa hivyo kila mti utoao nini? Kama huu sasa ndio tuseme ndio mche, unatoa mbegu hizi. Unaona hawa akina mama wanachuna na amesema inatoa. Hebu angalia, si unaona sasa inatoa kitu kama nini? Kama maziwa. Na hii maziwa ndio wamesema. Na hapa sasa Mama Esther, hii wekundu ni ya nini?
Hii wekundu pia inasaidia.
Sasa ni kitu gani inaliwa hapa?
Inaliwa huko ndani.
Kwa hivyo hii ngozi nyekundu ndio mtu anakula?
Hii huko ndani hii unaona ni brown.
Hiyo mbegu. Sasa ni kitu gani inaliwa?
Inasaidia
Naweza kula ikiwa hivi? Kwa hivyo ikiwa hivi naweza kula?
inasaidia, inaweza saidia, lakini usikule.
Nakula hii. Kwa hivyo nikula ama nikule?
Inasaidia ni kwa sababu ni matunda tu kawaida.
Ah, ni tamu sana kumbe.
Iko sawa, iko very sawa.
Iko na utamu wake, na tena inasaidia kwa upande wa damu. Kila matunda
Kwa hivyo ndio sababu ukiangalia iko na uwekundu. Uwekundu ndio damu.
ni damu.
Sasa endelea kusoma hapo.
Inaendelea kusema
Ni kama beetroot.
Inasema
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
kwa hivyo Mungu akapeana kila mche, yaani mimea uliotoa mbegu, Kama hizi mbegu sasa,
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Chakula chenu. Kwa hivyo Mungu ametuagiza kama wanadamu tukitembea katika misitu kama hii. Naona misitu kama hii tangu dunia iumbwe haijailimwa, hii miti iko hapa na hakuna mwenye alipanda isipokuwa ni Mungu aliipanda.
Mwenyewe.
Kwa hivyo hii ndiyo anatamka hapa katika kitabu cha Mwanzo 1:29 ya kwamba sisi kama wanadamu tumepewa hii mti itoayo mbegu. Na Mama Esther, hebu sasa wewe kama daktari mkuu wa hizi mimea tuelezee hizi mbegu kazi yake ni nini?
Aina zote za matunda zinafanya
Usiagazi wa chakula labda kwa
ushagaji wa chakula, inafanya digestion iwe rahisi, na tumbo yako.
iwe nzuri.
Ukikula sana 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 matunda hautapatwa na colon cancer na hiyo mingine ambayo ina kama growth, Haiwezi toka kwa mwili.
Hata tumbo kunguruma, hata hiyo mambo ya magonjwa yote ya tumbo, kama vile ukiwa na vidonda za tumbo, Ukiwa na mambo ya amiba ikikaa pale kwa tumbo, mambo ya typhoid ikinakaa pale kwa tumbo,
Hata tumbo kunguruma. Kabisa, yote. Basi sasa hizi zote sasa matunda zinatoa.
Zinatoa zikisaidia jinsi hiyo.
Na ni aina zote za matunda nafanya kazi, si hii peke yake.
Lakini hii naona ni ya kipekee inapatikana hapa Samburu hapa, sababu kwingine hii umesema inaitwa Rariak.
Inaitwa Rariak.
Hii sasa iona. Sasa hapa nimeipata hapa.
Hakuna huko kwetu huko. Na unajua Mungu naye alifanya kitu mzuri.
Na hata unaona sasa vile nimegusa hapa, nimeona inatoa kitu kama damu.
Sasa unaona kwa mkono yako red.
Ukigusa sasa inakuwa kama damu na inasikilia vizuri. Na hakika nakwambia hii kitu sio beetroot, sio tamu kama hii.
Beetroot.
Inakaa Kala yake.
Kala yake.
Hii ni tamu hanga hii.
Ni kwa sababu
Alafu tena niongezee yenye daktari amesema ni kwamba
Kabla uongezee, na hizi mbegu kazi yake ni gani?
Kazi ya mbegu yote ya matunda ni nzuri kwa tumbo.
Kwa sababu iko na ravage, inasaidia katika usiagaji wa chakula.
Ni kama unavyoambiwa kula chakula yenye iko na fiber.
Fiber, ndio sasa ravage fiber.
Sasa hiyo Hii ni sasa ni fiber ya matunda.
inapatikana kwa mbegu. Kwa hivyo inatakiwa mtu hii mbegu unaitafuna.
Hata kama hautatafuna inafanya hiyo kazi.
Yaani nasema ukiitafuna ama utaimeza tu.
Unaweza kumeza tu peke yake kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu akawaambia mule matunda yeyote ambayo iko na mbegu ndani yake.
Na sasa
itawasaidia kwa sababu mwanadamu alipoumbwa hakuumbiwa chakula kingine ngumu kama hizi zingine tunakula kama
Kama nyama,
kama nini. Ndani ya tumbo yetu tuliwekewa mashini ya kusaga aina zote ya matunda.
Sasa hizi mbegu nimeona hapa ndio zinamea. Na hapa naona ni milima, kuna mawe. Na sasa mimi kwetu ni pale Western, penye mashamba ni tambarare, penye mahindi zinapandwa, penye vyakula vya kawaida vinapandwa, mimea kama hii huwezi kuipata. Ama kule penye kama sasa kule Kenya na hizi Kisii huwezi pata mimea kama hii. Nikichukua hizi mbegu nipande pale zitakuwa.
Sasa itategemea na mchanga yenyewe. Unajua aina zote ya matunda kuna zingine zinamea katika nchi kavu, zingine zinamea kwa mahali ya rutuba, mahali zingine zinamea kulingana na weather ya huko.
Utaki kufika hapa karibu?
Sijaanza kwa video.
Sawa.
Sasa ni hivyo.
Sasa ndugu mtumishi wa Mungu, kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea kuhusu hizi mbegu.
Nataka niongezee ya kwamba anapozungumzia ya kwamba matunda yenye mbegu inamaanisha hapa hivi katika mbegu kuna uendeleshaji wa maisha.
Hiyo sasa kuna kitu nimepata hapo. Sababu hata katika uendeleshaji wa maisha umesema kukiwa na mtoto, kuwe na kitu chochote kile ambacho kitasaliwa mtoto, lazima kuwe na mbegu. Hata mahindi ukipeleka pale shambani, ukitazama sasa kama pale upande ule kuna mahindi. Hapa mashamba ni makubwa, mahali panaitwa Laikipia imepakana na Samburu, na mahali panaitwa nilisema hapo kwa Baringo.
Baringo.
Sasa hapa mashamba ni makubwa, ukiona pale kuna mahindi. Na mahindi yenye nawekwa chini ya mchanga ni moja, lakini ikikua chenye kinatokea katika mahindi moja.
Na kwamba tunaposema ya kwamba kuna uendeleshaji wa maisha, hata nasi tunapotumia matunda ambayo ina mbegu ndani yake inasaidia pia kujenga seli zetu za mwili, na hata nasi tutaweza kuendelesha maisha kwa sababu seli zetu zina replicate. Lakini wakati ambapo tutatumia matunda ambayo hayana mbegu ndani yake, inamaanisha ya kwamba ukishapanda mbegu fulani na haitoi tena mbegu baadaye, inamaanisha that is the end of life. Hivyo hivyo tukitumia yenye haina mbegu ndani yake, inamaanisha pia tunakatisha.
Kidogo mtumishi wa Mungu, kuna kitu umeleta hapo, kuna hoja ya muhimu sana tungetaka tuelewe. Niliona kwamba serikali inatangaza la kwamba inataka kuleta kitu inaitwa GMO. GMO, it is just improvised foods ambazo ni kama zile sasa, wacha nikuulize. Unapata mzazi anaamka asubuhi, anatengenezea mtoto wake juice na mkate vipande mbili, anapaka Blue Band akimpatia. Huyu mtoto sasa, wewe utasemaje kuhusu na hii mimea vile tumeona? Huyu mtoto atakuwa vizuri ama itakuwaje? Hata afya yake.
Ni jambo zuri ambao umeleta. Ni kwamba tutakapoacha kutumia matunda haya ambayo Mungu ametupatia na tuanze yetu jinsi ambavyo serikali inajaribu kupromote.
Hapa hivi, yes, mtoto anaweza kuwa, lakini ukijaribu kuangalia maisha yake ya baadaye, inamaanisha miaka ambayo mwanadamu alikuwa amepewa ya kwamba anafaa aishi miaka 70 na 80 na kwenda mbele, inamaanisha tayari hapa inafupishwa, kwa sababu jinsi ambavyo tunawalisha inaharibu hata na afya yao pia, haisupport afya. Lakini tukitumia vyakula ambavyo Mungu ameweza kutuumbia kama matunda haya ambayo yana mbegu katika ndani yake, jinsi ambavyo tunaona hii ni mbegu ambayo ni ya matunda hii. So tutakapotumia hii itasaidia sana kujenga seli zetu za mwili na tutaweza kupigana na magonjwa yoyote ambayo ingeingia katika miili zetu. Lakini wakati ambapo tunatumia vyakula ambavyo vimetengenezwa, hiyo tunaita GMO ama
Processed foods.
Genetically modified foods. Tayari hapa hivi mwili wako haitakuwa na kinga ya kutosha, ugonjwa yoyote ikikuja na inakumaliza. Ndiposa tunasema ya kwamba tuweze kurejea katika original food ambayo Mungu aliweza kututengenezea.
Hebu nisomee Isaya, kuna kitu umenikumbusha kuhusu kufa kwa miaka michache. Hebu nisomee Isaya 65 mstari wake nafikiria wa 20 ikiwa sio 22, lakini sana sana ni 20.
Isaya Isaya 65.
Isaya 65, 65.
Nafika hapo sahihi. 65 mstari wa 20.
Hebu soma 20 ikiwa sio lakini
20 linasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku ngapi?
Chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Chache. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba sio mapenzi ya Mungu tuwazike watoto wadogo. Tuko pamoja?
Kabisa.
Kwa hivyo sasa haya mambo mengine yanatupata ni mshiba wa kujitakia.
Naam.
Kitu cha kwanza, ulaji mbaya. Kitu cha pili, jinsi ile tunajibeba. Na kitu cha tatu ni jinsi ya kutompenda Mungu.
Jinsi ya kutompenda
Kwa sababu huyu Mungu si amesema ya kwamba yeye mahitaji yake anaitaka mtu ukiwa amelala asikufe kabla hajafika miaka 100 kulingana na andiko hilo.
Miaka 100. Naam.
Na sasa Mungu amesemaje? Sasa ukimtazama kama huyu mama, Mama Esther ulisema umefika miaka ngapi? 70 na ngapi? 72. Kwa hivyo amepitisha kile kiwango cha miaka 70 kulingana na Zaburi 90 mstari wake wa, hebu soma hiyo mstari wake wa 10.
Zaburi
Ndio sasa umpime huyu mama, nitakupatia fungu lingine ni kwa nini ako jinsi hii, anakwea katika hii milima na anatembea akiwa na ujasiri, ana homa, ana kitu chochote. Soma 60 mstari wa 10. Inasemaje?
90 mstari wa 10 kitabu cha Zaburi. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na upatili, maana chapita upesi.
Sasa nataka umtazame huyu mama. Wewe ukimtazama na macho yako ya kawaida, miaka ni 72. Kwa hivyo amepakisha miaka 8 awe amelala kabisa. Lakini ukimtazama ana fimbo, ana kijiti anatembea nayo. Yeye anapanda kwa mlima. Yeye anahubiri. Yeye anafanya kazi mpaka ya shambani. Ni miaka mingapi? 72. Kwa hivyo kumaanisha yeye ulaji wake amejitunza vizuri katika kukula.
Kukula.
Na kile kimemfanya amekuwa jinsi ya kusoma Zaburi 91 mstari wake wa 14 kuteremka mpaka 16. Uone sasa ni kwa sababu gani. Na hiyo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ikiwa ndani yako hakika utaendelea zaidi kuliko hata hiyo mama. Hebu soma.
Kitabu ni cha Zaburi
91 verses 14 kuteremka vinasemaje?
91 mstari wake 14.
Mpaka 16.
Kwa kuwa amekaza kunipenda,
Kwa kuwa amekaza kunipenda, Nitamwokoa.
nitamwokoa.
Kwa hivyo sasa, ndugu mpendwa, kila Mungu anahitaji ufanye, wewe mpende huyu Mungu. Utakapompenda atakuokoa, na penye atakuokoa ni kwa shida, shida ya magonjwa, shida zote atafanya nini? Atakuokoa.
Ataweza
Kwa sababu na wewe umekaza kufanya nini?
Kumpenda yeye.
Naendelea kusema
na kumweka palipo juu.
Na kumweka palipo juu. Kwa hivyo akikuweka palipo juu, ukitazama Mama Lucy vile uko hivi vile, kwa sababu umempenda Mungu, ndio sababu Mungu amekubariki na mali ya dunia hii.
Ndio sababu Mungu amekunyanyua, amekuweka mahali paliko juu. Ni kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kuna siri kubwa katika kumpenda Mungu. Kuna mema mengi katika kumpenda Mungu. Kuna afya nzuri katika kumpenda Mungu.
Amen.
Kuna vyote vya dunia katika kumpenda Mungu. Ushauri wetu sisi tukiwa hapa kama watumishi wa Mungu sisi zote ni ya kwamba dunia mzima, mahali popote ulipo, jaribu kumpenda Mungu. Sababu kwa Mungu vyote vinapatikana. Naendelea kusemaje?
Ikiendelea inasema kwamba kwa kuwa amenijua jina langu.
Eh? Umenijua ama amelijua?
Kwa sababu amenijua jina langu.
Eh?
15.
Eh.
Ataniita nami nitamwitikia.
Sasa faida ya kumjua na kumpenda Mungu, wakati sasa ni kama sasa tuseme maadui wamekuvamia. Kama sasa kile chumba penye utaenda kukaa pale ukihudumia katika maeneo haya, upate kwamba maadui wamekuvamia. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, watavuka ule mlango na hawatakufikia sababu Mungu anakulinda.
Amen.
Hiyo ndio faida ya kumpenda Mungu.
Amen. Amen.
Ukimuita wakati wa shida anaitika. Ukiwa mgonjwa unasema Mungu wangu mimi ni mgonjwa, anakuponya. Ukiwa na shida yoyote anasema kwamba unafuka. Naendelea kusema
Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Eh? Kwa hivyo sasa angalia wakati uko na taabu, labda unatafuta karo ya shule ya watoto wako na upata ni wewe peke yako, lakini ukipata umeshikwa mkono na Yesu, sio mambo inakuwa una wasiwasi, sababu ukitembea na yeye uko na raha mstarehe, na mambo yote yanaisha na yanapatikana kupitia kwake, si ndio?
Hautakuwa na wasiwasi, kwa sababu ni yeye mwenye anafanya, si wewe tena.
Sio wewe.
Amen.
Naendelea kusemaje?
Kwa siku nyingi nitamshibisha,
Kwa sasa hapo ndio kuna pointi yangu kuhusu huyu mama wa miaka 72. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Kwa hivyo huu ndio mfano sahihi ukitazama. Mama mzee anatembea, tumetoka mbali more than 300 kilometers. Penye ametoka. Mimi nimetoka more than 400. Tuko hapa na tunalihubiri ni neno kwa misitu, kwa vichaka penye kuna wanyama wa kuua, sababu wenyeji hao wamesema kufikia saa 1 usiku utapata kwamba ndovu zinatembea hapa. Kwa hivyo siko ndani hapa ya misitu, naomba tukitembea tuipate pia kwamba wengine kama vile ndugu Dennis alisema hajaiona aone vile ndovu inaonekana. Endelea kusoma tena.
nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Kwa hivyo cha muhimu atakuongezea miaka mingi na atakuonesha wokovu wake kwa sababu ya kumpenda.
Ya kumpenda.
Ndugu wapendwa, hamna jambo la muhimu kama kumpenda Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo sasa tunataka, kwa sababu tulikuwa tunanenea kuhusu hii matunda vile iko ya manufaa, tumeona mifano vile Mungu amesaidia watumishi wake. Tunataka kuenda mbele kukwea mlima ili ya kwamba tuone ni jinsi gani.
Haya.
Hapa sasa, wapenzi watumishi wa Mungu, mahali popote mnatusikiza, hapa inaitwa ndugu yangu mtumishi, inaitwa Rariek.
Raria. Raria.
Rariek, mlima wa Rariek unapatikana hapa katika mpaka wa Baringo na Laikipia na Samburu. Hapa sasa ndio wamesema kwamba wale magaidi unasikia akina wanaitwa kwamba ni bandits wenye wanaiba ng'ombe wakifanya mambo mingi, huku ndio wanakaa. Sasa tukiendelea kukua jinsi hii, tunataka kuona ni kitu gani kiko hapa ndani, ikiwa kuna ndovu, ikiwa kuna nyoka, ikiwa kuna nini, ndio tuendelee. Sasa hapa tunapoendelea kukwea, ningetaka mtumishi wa Mungu unisomee kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7, tuone vile Mungu anasema katika safari kama hizi.
Naam.
Hebu nifungulie hilo fungu tunapoendelea kusoma, tunapoendelea kupanda. Hebu soma.
52.
Tunapoendelea kukwea katika huu mlima. Inasemaje? 52 mstari wa 7. Kitabu ni cha Isaya.
52 mstari wa 7 inasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani.
Kwa hivyo sasa miguu iliyobarikiwa kukwea juu ya milima ni ile miguu iletayo habari njema. Kinyume cha mstari huo ni kumaanisha wengi wanapanda milima kwa kuleta habari ngapi? Mbaya. Kwa hivyo hii habari mbaya Mungu hahitaji, na hiyo miguu haiwezi ikabarikiwa. Lakini ukipanda milima kwa kwenda kuleta habari njema, kama vile tunapanda milima tukitembea vitongoji, milima na mabonde, akina mama hao wamejitolea na sisi tumejitolea kueneza Injili. Hiyo miguu imebarikiwa, yaani kumaanisha ya kwamba haiwezi ikakosa nguvu ya kutembea, haiwezi ikakosa nguvu ya kutafuta, haiwezi ikawa na shida yoyote isipokuwa inafanya kazi katika boma la Bwana. Naendelea kusemaje?
Amen. Yeye aitangazaye amani,
Yeye aitangazaye amani,
aletaye habari njema ya mambo mema.
aletaye habari njema ya mambo mema. Kama sasa ndugu Koril, wewe umeamua ya kwamba umetoka pale kwenu, tulisema Chepterit, Umekuja mpaka maeneo haya.
Chapter
Hapa sio kwenu, hauna ukoo, lakini umekuja kwa sababu kwa lile kanisa tulifungua hapa, umekuja uwe muhudumu kwa ule muda Mungu atakukadiria, ili ya kwamba umeleta habari njema, ukiwanenea hawa watu habari za mbinguni, ukiwatangazia vile Yesu ni mwema. Na katika hali hiyo Yesu kila amesema miguu yako itabarikiwa, yaani kumaanisha hii miguu yako ikikanyaga katika boma la mgonjwa anapona. Hii miguu yako ikikanyaga katika shida yoyote watu wanapokea uzima wa milele. Hii miguu yako ikitembea katika nyumba yoyote watu wanaokolewa. Kwa hivyo sisi tumechukua sehemu ya Yesu. Hebu endelea kusoma.
Yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Kwa hivyo sasa kazi yetu tuko nayo, tunaambia watu. Hatutangazii watu vile wanaenda kufanya dhambi. Hatutangazii watu vile wanaenda kuwa waofu, isipokuwa tunatangazia watu jinsi ya kumpata Yesu Kristo. Na huu ujumbe tunaoufanya, mwenye alituagiza ni nani? Mathayo 28 uanze mstari wake wa 18, 19 na 20, ili ya kwamba tuone sababu hii kazi tunafanya sio yetu. Sisi hatujajituma, isipokuwa ni Mungu yeye mwenyewe. Tusikie vile anasema Yesu wakati alikuwa anakwea kwenda mbinguni.
Kitabu ni cha Mathayo 28, Inasema Yesu akaja kwao.
Anza mstari wa 18. Yesu akaja kwao. Kwa hivyo kumaanisha kulikuwa na kikundi fulani cha watu. Yesu akaenda kwao, akawaambiaje?
Akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Sasa anatangazia ulimwengu ya kwamba huyu Yesu aliyesaliwa, akateswa, akakufa, akafufuka, akaenda mbinguni kutuandalia makao. Yeye ndiye amepewa uwezo hapa duniani na kule mbinguni. Sio mzee wa kanisa, sio wahubiri kama sisi, sio bishop, sio father wanaita ama padri ama pope. Mwenye amepewa uwezo ni nani? Ni Yesu Kristo. Na mwenye amempatia ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hivyo mwenye ambaye tunastahili kuangazia, mwenye tunastahili kupeleka shida zetu, mwenye tunastahili kumuita tukiwa katika msongamano wa mawazo ni Yesu Kristo, sio kiongozi wote wa kanisa ama mtu yoyote. Sasa anawaagiza namna gani? Anatuagizaje sasa?
Akasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Sasa ndugu mpendwa, Yesu anakuagiza wewe na ananiagiza mimi tuenende katika kuyafanya mataifa yote dunia mzima kuwa wanafunzi, tukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Na kuwafundisha kuyashika yote
Na kile tunafanya ni kuwafundisha kuyashika yote yale Yesu aliyotuamuru sisi.
niliyowaamuru ninyi, Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama sasa, yeye yupo pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo ndugu mpendwa, hatuna upwekwe. Hii sasa safari tuko nayo, nina uhakika kwamba Yesu yu pamoja nasi. Hebu soma Mathayo 18:20 tuone. Sababu anasema yu pamoja nasi. Na akituagiza jinsi hiyo, kila ufanye, nyanyuka from your comfort zone, ili ya kwamba uinuke kama hawa akina mama. Tushirikiane, tufanye hii kazi kwa vishindo. Na ikiwa hutaweza, wewe utachukua hata mali zako so that you support the ministry na kazi iendelee, watu waokoke. Sababu mahali kama hapa watu hawajamjua Mungu. Watu wanaangalia tu wanashindwa ni nini, wanaongea hata lugha yao pekee. Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo Sura ni 18:20 nasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
18:20. Mstari Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hivyo mimi nina uhakika hii safari tunafanya hapa kwa milima, kwa misitu na kwa maponde, Yesu yuko wapi? Yuko pale pale.
Yuko pamoja nasi.
Upendo wa Yesu uko wapi? Uko pamoja nasi. Amani ya Yesu uko nani? Iko pamoja nasi.
Katikati yetu.
Kwa hivyo hatutapatwa na kitu chochote, kwa sababu kazi tunayoifanya ni kazi tumeidhinishwa na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni.
Amen.
Ametuagiza kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo tuzunguke wapi ndio tukifanya ujumbe huu. Mathayo 24 fungu la 14.
24 14 inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
14 maandiko yanasemaje? Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo ndipo ule mwisho utakapofika, utakapokuja.
Kwa hivyo sisi tuko na habari njema katika mstari huo, kumaanisha kuna habari zingine ambazo sio njema. Hii unatangaza, unasikiza katika kwa runinga ya kwamba jambo fulani limetendeka ama fulani ametenda jambo fulani, hiyo haifai. Kama sasa nilimsikiza, kuna ndugu kutoka pale nyumbani anaitwa Wajackoyah. Huyu Wajackoyah nilisikia akijisifu ya kwamba familia ya Mrembe Wamebarikiwa kwa sababu walikuwa na Mungu Jehova Wanyonyi. Huyo Jehova Wanyonyi sio Mungu, ni shetani. Na akasema ya kwamba tena wako na Yesu. Yesu, hata ukiingia katika mtandao wangu niliyekuwa na huyu Yesu mwezi wa 5 mwaka uliopita, nikimuochi pale kwake Tongareni, tukagundua ya kwamba ni Yesu gushi. Kwa hivyo usifuate mambo kama hayo, ufuate habari njema. Na hii habari njema inapatikana wapi? Kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17. Hii Biblia ndio iko na habari njema. Kwa nini? Sikia vile maandiko yanasema.
Timotheo wa pili
3 mstari wa 16 na 17.
16 17 naye inasema kila andiko
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa.
lafaa kwa mafundisho.
Kwa hivyo Biblia ndiyo inafaa kutufundisha
Na kwa kuwaonya watu yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kutuonya makosa yetu na kutuongoza na kutuadhibisha sisi katika haki. Kwa hivyo tegemeo letu ni kwa Biblia. Ndio sababu maandiko inasema katika Methali 3:5 inasema ya kwamba umtegemee Mungu katika mambo yako yote, usitegemee mawazo yako mwenyewe. Ukitegemea akili zako utaanguka. Tegemea Biblia. Kwa nini sasa inatuongoza katika hiyo?
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili kwamba ndugu mpendwa, mimi na wewe tuwe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
tuwe tumekamilishwa katika kutenda kile tendo jema. Kwa hivyo kumaanisha bila Biblia hatutaweza kutenda jambo jema. Ndio sababu hata wasomi mistari ya Biblia siku hizi watu wanauzia watu maji ya mto eti kwamba wapone, wengine mafuta ya upako ili wapone, wengine ni uzi unaweka chini ya mdomo ama vitambaa kudanganya watu. Na hiyo Mungu anafanya nini? Mungu anakataa kwa sababu anahitaji tujitunze katika Biblia. Kwa nini? Petero wa kwanza 1 mstari wa 21 ndio tukiendelea sasa tuone vile mambo itakuwa.
Petero wa kwanza,
Petero wa pili, sio wa kwanza, samahani.
Petero wa pili
Petero wa pili 1 mstari wa 21. Tuone mbona tutegemee Biblia.
21 inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiki kitabu nachokiona ambacho ni Biblia Takatifu, mpenzi mpendwa, hii hapa ndio mwongozo wa mbinguni. Hiki ndicho kitabu kitakuongoza, sababu kimeandikwa kupitia kwa pumzi ya nani? Ya Mungu.
Pumzi ya Mungu.
Hizi vingine zimeandikwa na watu wamekaa pale, ameandika yeye mwenyewe, usifuate. Hii imeandikwa na pumzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo na Mungu aendelea kuwabariki, tukiendelea kukwea katika mlima, tukisema ya kwamba tutaonana tena wakati tumefika juu ya mlima, ikiwa itawezekana, siku nyingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji, mpaka siku nyingine tutakapoonana tena. Mungu awabariki sana.
Today we're going to be talking about my favorite topic, and that is the rib. Why is it my favorite topic? Because if you're trying to prove that the Bible is a supernatural book, there are certain key components to doing that. And I have found the rib as one component that nobody, I don't care who you are, you cannot debate the evidence I'm about to present you. We all know the story of Adam and Eve. Adam was created from the dust of the ground, and Eve was created from a rib bone from man. Now my question was always, why didn't God just use the dust of the earth again to create woman? So that's what we're going to be looking at. But think about something. What is the most important bond you can even think of on this earth? To me, it's a mother and its child. Now, why is that? It's because the child comes physically from the mother. It's part of her. So what better way than to take the bone of Adam and somehow be able to create a woman from him? Something that would be actually from him. Now, so what bone do you choose? First, let's look at a very interesting fact. I was always curious about this. You know, if man is from the dust of the ground, really, then the components of man should be what's in the dust of the ground. Now, you can look this up anywhere, but here are the elements present in the human body. And in the Bible verse says, "And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul."
These are the components you'll find in your body. It's amazing what's in there. I mean, things like iron and bromine and lead and just all kinds of different things. Of course, oxygen is by far the biggest component. But what's interesting is all of these, every single one of them, can be found in the minerals on the surface of the ground. Now, it literally appears as if God, and I have no idea, this is just some picture I drew, but it looks like literally he could have reached down into the crust of the earth and come up with the chemicals needed. Now, I'm not saying literally just reach in there, but they're there. They're right here on the surface of the ground. Every chemical component, every element, I should say, that's in your body. There are 206 bones in the human body. 206. Only one, let me restate that, only one out of 206 will regrow if surgically removed correctly. You guessed it, the rib. One. Now think about that. 205 other choices. Now, how did Moses know that the one bone that he would actually say that God had taken from the man to make woman, how would he know that's the one bone that would be able to regrow itself? Now, you can look this up on any medical website that has to do with removing ribs. And I'll give you a little hint here. If you look up sites that show people that have scoliosis, they often remove one of the ribs, and then that somehow balances things out. Now, it's very clear. If surgically removed correctly, the rib can regenerate itself, regrow. Now, there's no other bone. If you remove an arm, if you remove, whatever bone you choose, it will not grow back. I mean, we know that. I mean, if you lose your arm, it's gone. There's no regeneration process that the body naturally does. The rib, however, that is different if surgically removed correct. Genesis 2:21, and the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. And the man said, This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman because she was taken out of man. So think about what this is describing. And you don't have to be an expert in biblical interpretation. You don't have to be a doctor, a medical doctor. I'm just a regular person. But when someone causes someone to become so sleepy that you're able to remove a rib, to me that's called a surgery, and that's called anesthesia. You can't use alcohol to put someone to sleep deep enough to where you can remove a rib. So to me, it looks to me like whoever wrote this had some knowledge of the way someone would remove a rib. Now, granted, you could come up with an idea of how that would be done, that you'd need to cause some sort of a deep sleep to come on them, then you close back up the flesh, just like you would in a surgery. But it's just amazing to me that he gets all this right. Anesthesia, that's not even developed until the 1800s. He gets all of this right, and he takes the one bone out of the body. He removes it. It's the one out of 206 that regenerates itself. So this guy is not going to be left missing anything. Now, did he do that because he knew that? Did he cause this to happen? It doesn't matter, because either way, you have a strange coincidence that Moses would have picked the one bone out of 206 that regrows itself. But we can even take this a step further. Now, bone marrow transplantation. I don't know if you're familiar with it. My brother's a bone marrow transplant specialist. I don't have a lot of knowledge in that area, but what I do know is that bone marrow can actually be infused back into your body. It can help regrow other organs and to regrow damaged organs. Yeah, like I say, you have to Google bone marrow transplant. But when you do that, you'll find there are 5 common donor sites. If you were going to get bone marrow from A subject. There are 5 donor spots. The cranium, or the skull, the sternum, the vertebrae in the back, the pelvis, and you guessed it, the rib. Now, there's also some evidence that some of the bigger bones, such as the leg bone and certain bones here, can also work too. But the biggest donor sites, and you can look this up on the internet. Look up where does bone marrow transplants come from. And every place you find, I guarantee you this baby will be there. There'll probably be about 4 or 5 donor areas, and one of them's the rib. So now, think about it. If you were going to take a donor site for bone marrow transplantation, would you want to mess with their skull, their sternum, their pelvis, their vertebrae, or what about this rib? Oh yeah, it also grows back. It regenerates. I think I'll choose that one. You know, I mean, like I say, I'm not a doctor. I'm not a rocket scientist, but even I can see, if I knew the design of this thing, and I knew something about bone marrow transplantation, which again, I don't, I'm not an expert on it, but I know that the rib is a site that you can harvest it from. It's one of the 5 sites. Now, let's look at what bone marrow transplantation can actually do. Now, if you look up bone marrow transplantation and stem cell transplantation, you will find there's not a whole lot of difference. The only difference is you're getting stem cells. Now, whether you get them from the bones or whether you get them from the blood, that's the two differences. But stem cells can actually regrow organs. They've actually shown that you can actually regrow. The Japanese have figured out how to regrow tiny livers they call liver buds. There's people that are working on being able to eventually regrow a brain. Now, keep in mind that the person that caused a great sleep to come over Adam and removed the one bone out of his body that would regenerate probably knows something about stem cells and the fact that they will regrow organs. So he just happened to take one of the 5 donor sites, a stem cell area, harvesting area, takes that and is able to take out that and come up with a way to regrow not only an organ, but an entire body. And not only an entire body, but a female body. Now, keep in mind what we're talking about. And I proposed this to my brother. I said, you know, look at this. And he was honest with me. He said, you know, we're light years away from going from like an X to a Y chromosome. You know, that's just a huge leap. And I agree with that. But I'm willing to bet that the guy that did this, that leap is not so big for him. And I am willing to bet that he knows how to take bone marrow, stem cells, whatever you're talking about, and actually regrow an entire human being. And one that would actually fit perfectly with this human being, the feminine with the masculine. Okay, let's recap here. We have a book written 3,000 years ago by Moses that somehow records how an open body surgery would take place before anesthesia is even developed. Now, you can argue maybe the Egyptians did some experimenting where they removed things from the body. It's possible. But again, you're saying Moses got so lucky he picked the one bone out of 206 that regenerates itself. Then the whole idea of, you know, taking a bone and making another person, it seems completely far-fetched at the time. Now we're starting to realize bone marrow is inside of this bone. In fact, this is one of the 5 areas you harvest it from. And you can actually take stem cells from that bone marrow and regrow organs. And supposedly one day, maybe we'll actually be able to regrow a human being. I mean, the possibilities are endless. I mean, obviously we're talking science fiction here, but I'm just trying to get you to see that whoever wrote this stuff down 3,000 years ago, they had a little bit of knowledge about the human body because they designed it. Think about that. This guy designed it, and it seems to me, and I could be way off here, but it seems to me that God usually, not always, but usually, He acts within the laws he actually created. So he didn't just say, oh, okay, here's man, boom. No, he actually used the minerals from the ground to form man. The same thing with woman. He didn't just say, okay, there's woman. You know, a lot of people, they think all Christians, they believe in some sort of magical powers of God. Well, I hope you enjoyed this little segment on the rib, because it is my favorite topic when debating anyone that doesn't believe the Bible is a supernatural book. You know, I hate to poke fun and kind of rib them a little bit, but, you know, I mean, this is one powerful tool. Now, if you enjoyed this, really, this is very interesting. It's fascinating. It helps. It's one of the many, many pieces that proves that this book is a supernatural book to me. Now, to you, you may need more evidence. Trust me, I did too. I searched and I found a ton of it. But this is one of the very important parts. Now, the most important thing about the Bible, though, is it is a roadmap to the cross. The Old Testament, starting in Genesis, it gives us symbols of the cross all the way to the New Testament until we come to the cross and Jesus is crucified. He pays the price for sin, and he raises from the grave. He beats it, and through that, we can have eternal life. I mean, that's Christianity in a real tiny nutshell. But I challenge you, watch my video called The Symbolisms of the Cross in the Old Testament. Search it on YouTube.